Amjambo wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni Pastor Francine na nimekuja kwenu tena na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na acha tuombe tusome neno la Mungu fupi ninalokuletea siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa muda mzuri kama naona kibali umetupatia. Asante kwa pumzi ya wewe umetupatia kwa bure. Kuna wale ambao wametoweka wapo tena, lakini kama tungali hai ni neema, na tunasema asante kwa neema yako. Uhimidiwe Yesu, pewe sifa, utukuzwe mfalme wa wafalme. Na muda kama na ukabidhi mikononi mwako, litakase neno lako na kulibariki. Yeyote atakayelisikiliza Bwana Yesu, liweze likamuimarisha, liweze likamtia nguvu, liweze likamtia bidii ya kuweza kutafuta uso wako, liweze likamuelimisha katika jina la Yesu. Nami nitakalitoa Papa, nami linibariki na kuniimarisha pia, na unitumie kama chombo na mali yako kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen, amen. Tutasoma neno la Mungu leo katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 na mstari wake wa 3 mpaka wa 7. Tusome katika jina la Yesu. Inasema hivi: mnaomba wala hamupati kwa sababu mnaomba vibaya, maana mnataka tu ya kutimiza katika tamaa zenu. Ninyi wazini hamujui ya kwamba kuwa rafiki ya dunia ni kuwa adui ya Mungu? Basi kila mtu anayetaka kuwa rafiki ya dunia ageuka kuwa adui ya Mungu. Au mnadhani ya kwamba maandiko yanasema bure, Roho anayekaa ndani yenu anatamani hata kuona wivu, lakini anatupa sisi neema nyingi zaidi. Basi maandiko yanasema Mungu anashindana na wenye kiburi, lakini awapa neema wanyenyekevu. Basi mtii Mungu, mshindane na shetani, naye atawakimbia ninyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Umesikiliza neno la Mungu. Siku ya leo tutazungumzia kuhusu maombi. Maombi ni nini? Maombi ni silaha ya Mkristo. Maombi ni silaha ya Mkristo. Kama vile askari akienda kupigana vita, anaenda na silaha, anaenda na hizo mabambo, anaenda na hivyo vifaa vya vita vyote. Na wewe Mkristo unanisikiliza, maombi ni silaha yako ya kupigana vita. Wewe ni askari, uko kwa mapambano. Kama huna maombi, ni kusema ni askari anaenda vitani bila kifaa cha kupigana vita. Utapigana je? Utashinda, utauliwa kwenye vita. Bwana akurumie sana mpendwa. Wewe ambao unanisikiliza, ambaye hauna muda wa kuomba, maombi yako ni ile ya asubuhi, unaamuka, jioni unaenda kulala. Ndiyo ni maombi, lakini hiyo haitoshi. Bwana turumie sana. Hiyo haitoshi. Tafuta muda umpatie Bwana, uwe na muda wa kuomba. Jambo lingine la pili, tafuta madhabahu yako. Tafuta madhabahu yako ni nini? Jenga hiyo madhabahu. Utaijenga je? Kuwa na muda yenye sio ile ya asubuhi ama jioni, ingine ya kuomba, ile muda isipite, ile saa isipite, ile ile ikifika unaomba na unasoma neno la Mungu. Ile ni madhabahu yako umejenga. Kuwa na siku yako ya kufunga na kuomba. Tarehe hii ni siku yangu ya kufunga na kuomba. Ile ni madhabahu uko najenga. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Wakristo wengi leo maombi ni ile ya kuomba asubuhi ama jioni, na pengine ya jioni unalala bila kuomba. Mapambano yakija, hauna silaha, utashindwa. Utashindwa vitani. Mpendwa, kesha uombe. Maombi ndiyo silaha yako ya kupigana vita, na vita ni vikali. Shetani siku hizi anainuka, amena nguvu nyingi sana. Kwa hiyo utashinda je kama huna maombi? Bwana akusaidie mpendwa, simama katika maombi, usije ukaanguka katika mitego ya shetani. Maandiko yanatuambia hapa ya kwamba mnaomba hampewi kwa sababu mnaomba vibaya. Kuomba vibaya, maandiko yanasema hapa ni je?
Kwa sababu munaomba mutimize kwa tamaa zenu wenyewe. Yakobo sura ya 4 mstari wake wa 3. Soma vizuri. Ati kwa sababu munaomba ili mutimize kwa tamaa zenu wenyewe. Munaomba juu ya tamaa zenu mwenyewe. Hamuna mu intérêt ya Mungu. Hamuna mu faida ya Mungu. Yaani unaomba ukisema Mungu nibariki, ukinibariki, nikipata kazi, nikipata hii kazi, nitanunua magari, nitanunua nyumba, nitajenga hiki, nitafanya hiki, nitanunua manguo. Hauna hata neno moya yenye lekeana na Mungu na kufanyia Mungu. Ni kujifanyia mwenyewe, nitafanya, nitafanya. Hakuna la kufanyia Mungu. Bwana turumie sana. Unaomba vibaya, utimize kwa tamaa zako mwenyewe. Lakini ukiomba nasema Mungu nibariki, nipate kazi. Ukinibariki kazi Mungu, nitasaidia ule yatima nimlipie masomo. Mungu nibariki, ukinibariki kazi Mungu, nitasaidia ule mjane mwenye anahangaika. Mungu atakubariki. Haleluya. Kwa sababu hauombe kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe. Unaomba hii kazi, lakini ukibarikiwa una nia na mpango wa kusaidia muhitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Si kwa tamaa yako mwenyewe, unaomba na kwa ajili ya wewe mwenyewe na kwa ajili ya wengine. Ukibarikiwa usaidie wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko nasema dini iliyo nzuri ni kusaidia yatima na mjane. Yatima anateseka wapendwa. Yatima hana mtu wa kumkumbuka. Omba Mungu akubariki, umwahidie Mungu, usomeshe yatima wawili, uvalishe mjane, uvike mayatima. Bwana atakubariki. Bwana atakufungulia mipaka yako. Milango ya baraka itafunguliwa. Ile kidogo ulio nayo Mungu ataizidisha na kuizidisha na kuizidisha. Utaona baraka zinaanza kumiminika bila hata kutumia nguvu nyingi, kwa sababu unakumbuka wahitaji, sana sana yatima na mjane. Nilipitia huko yatima, najua mateso ya yatima. Bwana asifiwe sana. Kumbuka yatima na mjane, kumbuka wahitaji, kumbuka kazi ya Mungu. Usiombe tu kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe. Watu leo wanaomba wape kwa sababu wanaomba vibaya, wanaomba kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Maandiko yanasema hapa ya kwamba kumbuka, mtu akikuwa rafiki ya dunia amekuwa adui ya Mungu. Maandiko yanasema. Je, wewe ni rafiki ya dunia? Kuwa rafiki ya dunia ni kutimiza tamaa za mwili, ni kusema umekuwa katika anasa, unatembelea katika anasa za dunia, katika tamaa za dunia. Yale yako yote ni mambo ya ulimwengu tu, hauna nia ya kutafuta maisha ya utakatifu. Bwana turumie sana. Mwambie Bwana kuwezeshe. Anaendelea kusema kwamba ati hamjui ya kwamba Roho wa Mungu anatutamani hata kuona wivu. Roho wa Mungu anakutamani mpaka anaona wivu, kwa sababu wewe ni mali ya Mungu. Mungu ndiye aliyekuumba, alikuumba ili kwamba muabudu, alikuumba ili kwamba mtumikie. Na wakati unapoingia katika kutumikia mambo yasiyofaa, unaingia tu katika anasa, unajiviringita katika dhambi, unafanya maovu ya kila aina. Hayo yote sasa yanafanya Roho wa Mungu anakutamani akiona wivu. Bwana aturumie sana. Mpendwa, kumbuka Roho wa Bwana kutamani mpaka kuona wivu. Wewe ni mali ya Kristo. Usijivurunge katika mambo ya anasa za dunia. Usijivurunge katika mambo yasiyofaa. Wewe rudia, rudia, mrudie Kristo na yatakurudi. Haleluya. Usimame tena katika zamu yako. Asije mtu akaitwae taji lako. Bwana turumie sana. Shetani kama simba anazunguka na nguruma akitafuta mtu mwenye ataibia taji lake. Usiwe mmoja wa wale ambao wataibiwa taji, mpendwa. Toka katika dunia. Usipende dunia, usije kawa adui ya Mungu. Bwana turumie sana. Maandiko yanatuambia pia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 9 mpaka 18. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka 18. Ni habari za Ana, utasoma mwenyewe. Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 9 mpaka 18. Ni habari za Ana, mama muombaji. Mama unayenisikiliza, inabidi uwe mama muombaji. Inabidi uwe mama muombaji, mama wa kuchukulia familia yako, mama wa kuombea watoto wako, mama wa kuombea mume wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu usiposimama uwe mama wa maombi, shetani atapata mlango na kuingia katika familia yako na kuharibu na kuvuruga. Lakini unaposimama na kuomba, haleluya, utakuwa askari, utavaa silaha, utaanza kupambana ukipigania familia yako, ukilinda familia yako katika hali ya maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ya mama yanafika mbele za Mungu. Mama, kesha uombe, ombea familia yako. Usiwe mtu mdhaifu, usiwe mtu wa kulala tu katika tamaa za ulimwengu, lakini kesha katika hali ya maombi. Ana aliona kwamba Amekuwa katika shida, ndani ya ndoa yake hana mtoto. Akasema nitakimbilia wapi? Hakukimbilia kwa waganga, hakuendelea mahali pengine. Yeye alijua kuwa kukimbilia tu ni kwa Yesu. Haleluya. Na wewe mama unanisikiliza, katika shida zako unakimbilia wapi? Kwa waganga? Unakimbilia wapi? Msaada unautafutia wapi? Msaada wako ni katika Bwana. Wewe omba tu huyu Mungu katika utakaso, Mungu atakusikia. Usiombe vibaya, usiombe kwa tamaa zako mwenyewe. Tuangalie Ana aliomba. Ana alikuwa ameoleka na mume wake Elikana alikuwa ana mke mwingine. Alafu Elikana huyu mke mwingine Penina alikuwa na watoto, lakini Ana hakuwa na mtoto. Alafu Penina akaanza kuwa na msimanga Ana, akimchekelea, wewe kazi yako ni nini hapa? Ni kujaza tu choo, angalia mimi nina watoto sijue. Anamwambia maneno tu ya kumsimanga mpaka Ana anasikia huzuni. Mume wake alikuwa anampenda, hata kama hakuwa na mtoto alikuwa anampenda. Basi Ana siku moja wakati alipomaliza kutoa sadaka, Ana akapanda Shilo akaenda kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, panda mlimani wa Bwana, enda kuomba. Mlimani si mpaka mlimani tu. Nyumbani mwako inaweza kuwa mlimani, mahali popote unapoenda, kanisani mwenu inaweza kuwa mlimani. Ni wakati ambapo wewe mwenyewe umeingia ndani ya moyo wako unaomba. Ana hakwenda mlimani, ile mlima ya mlima, Ana alienda kanisani. Alikuwa na uchungu mwingi. Uchungu wake akupeleka kwa watu, akupeleka kuanza kugombana na watu, mnanionea, Ana alinyamaza kimya, akajua mahali nitapeleka uchungu wangu ni kwa Mungu. Mtu nitaeleza shida zangu, nitaeleza Mungu. Ni nani unaeleza shida zako? Acha kueleza wanadamu shida zako. Watakuchekelea, watakutangaza mtaani, lakini wakati unamweleza Mungu shida zako, haleluya, atakukumbuka, atakutendea, atasikia kilio chako kutoka mbinguni na atashuka kukujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wale wanadamu watakusengenya na utakuwa wa kwanza kuanza kulia, wananisengenya, ni wewe mwenyewe unaeleza shida zako. Mwambie Yesu shida zako. Jina la Bwana libarikiwe, naye atakusikia na atakutendea. Ana akapanda hekaluni, roho ya uchungu, amesimangiwa na Penina ya kutosha. Ana akasikia hapana, hii siwezi tena mimi. Ana akaenda kanisani. Alipofika kanisani, alianza kuomba kwa moyo tu, lakini midomo yake tu inatingizika, kila sauti haitoki. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine leo wakiomba wanataka watu waone, watu wajue kwamba waliomba. Maandiko nasema unapotaka kuomba, ingia ndani ya chumba chako cha ndani, na Mungu wako anayesikia kwa siri atakujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko nasema Ana akaanza kuomba, lakini sauti haitoki. Maana maombi yake ni siri yake na Mungu wake. Maombi yako ni siri yako na Mungu wako peke yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ana akaomba, akaomba, akaomba. Kuhani Eli akaona Ana yuko na mambo, lakini atoe sauti. Kuhani akaja akamwambia, lakini wewe mwanamke mlevi, utalewa mpaka lini mpaka unaanza kuja na ulevi kanisani? Bwana turumie sana. Ana akanyenyekea tu akamwambia, Bwana wangu, mtumishi wako hakulewa, lakini moyo unajaa uchungu na huzuni. Anamimina roho yake, anamimina mjakazi wako, anamimina roho yake mbele za Mungu. Haleluya. Angalia mama mwenye mnyenyekevu. Kama ingelikuwa wa mama wa leo, angesema wewe, wewe, wewe pasteri gani wewe? Unaniambia mimi nililewa, ulinipa pombe, ulinikunyisha, uliniuzia pombe. Bwana turumie sana. Ana akanyenyekea, akamjibu kwa upole na utulivu. Jina la Bwana libarikiwe. Jua ukiwa mpole, mnyenyekevu, mtulivu mbele za Mungu na mbele za watu, itakuwa mlango ya baraka katika maisha yako. Lakini kuwa mkali, mtu wa yani watu wanakuona mpaka wanaogopa, utapoteza baraka nyingi. Ana angelikuwa mtu mwenye si mnyenyekevu, si mvumilivu, angepoteza baraka. Angemjibu na hasira, sema angalia na wewe, unaona mimi nateseka na iko na shida zangu hapa, unaona unaniletea maneno. Kwanza wewe ni kuhani wa aina gani? Ulinipa pombe, uliniuzia pombe. Ana akasema, Bwana wangu, Kijakazi wako anamimina roho mbele za Mungu, ana uchungu moyoni. Haleluya! Tujifunze kujishusha wa Kristo, tujifunze kujishusha mbele ya watumishi wa Mungu, tujifunze kujishusha mbele ya watu, tujifunze kunyenyekea. Jina la Bwana libarikiwe. Kuhani akamwambia Ana, tangu siku ya leo kijakazi wa Mungu, mjakazi wa Mungu, nenda na Bwana akutendee sawasawa na haja ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda na Bwana akutendee sawasawa na haja ya moyo wako. Ana alipoambiwa na kuhani Eli hivyo, akasimama, akatoka, akaenda nyumbani, akafungua mafungo yake, akaanza kushukuru. Haleluya! Unaona imani ya Ana? Ana hakusema nione kwanza njoo niamini. Ana aliambiwa tu na kuhani, nenda na Mungu akutendee sawasawa na haja ya moyo wako. Akasimama akasema, Mungu ninakushukuru umenijibu, na kwenda nyumbani. Ana alikuwa kuwa na mimba? Hapana. Ana aliamini. Imani ile nilihubiria kwa ile video nyingine, uenda kwa hiyo channel yangu utaona hiyo video niliupload, nasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia lakini bado hauyayaona. Haleluya. Ni hii ambayo Ana alitumia hapa. Hakuwa na mimba, alikuwa na Elikana, alikuwa mwenyewe kule kanisani akiomba. Elikana alikuwa nyumbani. Si kusema alibeba mimba Roho Mtakatifu. Alitoka tu pale imani imesimama kwamba Mungu ametenda, kwa sababu kuhani wa Mungu amenikiria na mimi nina imani nimepokea. Jina la Bwana libarikiwe. Ana alisimamisha imani. Wengine wanaomba wapewe kwa sababu hawana imani, wanaomba na mashaka. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko nasema Ana kaenda nyumbani na furaha, akafika nyumbani akapika chakula chake akakula, akaanza kushukuru na kushukuru Mungu kwa maana umenikumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimaliza chapter yote utaona vile Ana Mungu alimkumbuka, akamubariki, akabeba mimba, akamzaa nani? Isaka. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamtendea kwa sababu aliomba kwa moyo wake wote, pia kwa imani, na katika maombi yake aliweka faida ya Mungu. Haleluya! Usisahau hili jambo. Katika maombi yake aliweka faida ya Mungu. Faida gani? Alisema, Mungu kinibariki huyu mtoto, nitamtoa afanye kazi yako, nitamtoa akutumikie. Haleluya! Ni mtoto mmoja tu alikuwa na umbo wa kiume na hana mwingine, lakini alisema nitamleta kanisani aishi huko afanye kazi ya Mungu. Hakuomba kwa ajili ya tamaa zake mwenyewe, aliomba kwa ajili ya faida yake na faida ya kazi ya Mungu. Na kweli mtoto wa Ana alipofika miaka ya kwenda kumtoa aliyoahidia Mungu, alitayarisha mtoto vizuri, akampeleka kanisani, akamwacha mikono ya Eli, akarudia zake bila mtoto. Haleluya! Kwa sababu aliweka nadhiri mbele za Mungu. Ni nadhiri gani umeweka mbele ya Mungu? Mungu ukinibariki na mimi nitafanya hivi, ukinibariki nitakutumikia, ukinibariki nitatoa moja ya kumi, nitajenga kanisa, nitafanya, nitafanya. Ulishabarikiwa ukasahau yote ambayo ulikuwa unaambia Mungu utafanya. Unajua maandiko nasema Mungu afurahie wapumbavu. Heri kutoweka nadhiri kuliko kuiweka bila kuiondoa. Bwana tuhurumie sana. Je, umeweka nadhiri? Wamama wengine wakati unakuwa na mimba unasema Mungu kinisaidia, nikuwa najifungua kwa salama. Kweli Mungu nitakutolea shukurani, kweli Mungu nitashuhudia. Kweli wakati Mungu anakubariki, umejifungua, umeona bibi mbele yako, unaona mtoto anaweza kucheka mbele yako, unasahau ile uchungu yote, unasahau mpaka na nadhiri uliweka mbele ya Mungu. Bwana akuhurumie mpendwa. Timiza nadhiri ambayo uliahidia Mungu, uende ukaitimize, kwa sababu hiyo ni dhambi. Timiza nadhiri uliwekea Mungu. Ni wewe mwenyewe kwa moyo wako wote uliamua kuweka nadhiri. Kuweka nadhiri bila kuiondoa ni dhambi. Afadhali usingaliweka. Kama uko hapo unanisikiliza, uliweka nadhiri mbele za Mungu lakini haujaitimiza. Simama siku ya leo uende utimize nadhiri ambayo uliwekea mbele ya Mungu. Uliweka nadhiri mbele yako Mungu peke yako nyumbani mwako, peke yako wakati ulikuwa na shida, peke yako wakati ulikuwa na hitaji, na Mungu alipokukumbuka ukasahau, unasema imekwisha. Bwana kuhurumia mpendo. Ana yeye akatimiza, akapeleka mtoto kanisani, akarudi zake, akaishi tena kama mwenyewe hakuzaa.
Kwa sababu ilibidi atimize nadhiri ambayo aliweka mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo unafurahi, una enjoy baraka zile ulikuwa unaambia Mungu nibariki, na mimi nitafanya hivi, nitatenda hivi. Usha enjoy, unakula kila kitu, hata na sadaka hakuna, hata na moja ya kumi hakuna. Unajua hiyo baraka Mungu alikupatia anaweza kunyang'anya hiyo baraka. Bwana tuhurumie sana. Mpendwa, unapoomba, omba kwa ajili ya faida yako na kwa ajili ya faida ya Mungu. Tusiombe kama vile maandiko nasema tunaomba tupewe kwa sababu tunaomba vibaya. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo maandiko nasema katika kitabu cha Yohana, Luka sura 11 mstari wa 2 mpaka wa 4. Maandiko nasema ya kwamba nanyi muombe lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Muombe lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Jina la Bwana libarikiwe. Lolote lile ambalo utaomba Mungu wako atatenda. Kama ukiomba kwa imani na moyo mkunjufu na moyo wa utakaso, Mungu aliye mbinguni atasikia maombi yako na atakujibu na atakutendea na wewe utashuhudia. Haleluya. Kama una vita, unashambuliwa na wachawi, unashambuliwa na maadui, unashambuliwa na magonjwa, maombi ndiyo silaha Mkristo. Unapoomba kuzimu inatingizika. Unapoomba na utakaso na imani, shetani na mipango yake yote anashindwa. Kesha katika maombi. Maombi yako ndiyo silaha. Usiwe askari bila silaha, uwe askari na silaha yako ya maombi. Na katika kuomba kwako mpendwa utashinda. Mungu akubariki. Usiombe vibaya, omba kama Ana, na Mungu aliye mbinguni atasikiliza maombi yako, atakutendea na utashuhudia. Bwana akubariki. Amen. Acha tuombe Mungu. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa neno lako. Libariki katika mioyo ya wote ambao wamelisikiliza Bwana, na neno hili Bwana liweze likatuimarisha, liweze likatuelimisha, ili kwamba tunapoomba tuombe kwa ajili ya faida yetu na kwa ajili ya faida yako Mungu wetu. Na zaidi ya yote Bwana, ongezea imani yote anayenisikiliza saa hii, umwongezee imani, utuongezee imani, ili kwamba tunapoomba tuombe kwa imani, na wewe Bwana uweze ukajidhihirisha katika maisha yetu. Ninaombea msamaha huyu ambaye aliweka nadhiri bila kuiondoa. Bwana umsamehe, Bwana umhurumie, umtakase kwa damu yako na umkumbushe hii nadhiri aweze akaiondoa, ili kwamba Bwana milango ya baraka zako iweze kufunguka katika maisha yake. Naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana akubariki. Amen.